Leo katika kipindi chetu cha entrepreneurship tutaulizana maswali tunijue malengo ya kila mmoja wetu, ana malengo gani, ana ndoto gani. Yaani nikianza na John. John, wewe unataka ukiwa mkubwa uwe nani?
Asante mwalimu, lakini usiseme nikiwa mkubwa. Mimi tayari mkubwa. Mimi mwalimu, malengo yangu ni kuwa daktari wa moyo, niwasaidie Watanzania wanaougua magonjwa ya moyo.
Aha, vizuri sana John, una malengo mazuri sana. Na wewe Lozi, unataka uwe nani kwenye maisha yako? Una malengo gani kwenye maisha yako? Uwe nani?
Mimi mwalimu natamani kuwa rubani, niweze kuwasaidia watu wanaopenda kusafiri kwa anga.
Safi sana Lozi, utakuwa mfano kwa wasichana wenzio. Kuwa na bidii kwenye masomo ya sayansi, kuwa na bidii sana kwenye masomo ya sayansi, utafanikiwa, malengo yako yatatimia. Jitahidi masomo ya sayansi ufanye vizuri Lozi. Na haya nani, na wewe James, unatamani uwe nani katika safari yako ya mafanikio, safari yako ya kielimu, ungetamani kuwa nani James?
Kwa kweli mimi mwalimu, nataka kuwa tajiri mkubwa sana, niwe na nyumba Tanzania, niwe na nyumba South Africa, niwe na nyumba Marekani, Dubai, yani niwe na magari 7. Niwe na magari 7 ya kutembelea. Kila siku nibadilishe, leo nikipanda hili sirudii, yani sirudii gari hadi wiki iishe. Nataka niwe na miliki viwanda, makampuni, ndege binafsi na mashamba makubwa huko wapi vijijini huko sijui wapi huko. Tanzania nzima niwe na maeneo, maviwanja ya kujenga ya kutosha niwe nayo. Nataka niwe na nguvu kiserikali. Yaani nikiamua nani awe rais na nani asiwe rais. Nataka niwe pia niwe na walinzi wenye silaha nzito. Yaani nikisema silaha nzito namaanisha silaha nzito. Wakinizunguka na watumishi wakininyenyekea. Nataka kuwa bilionea ninayeogopwa. Lakini pia nataka kuwa na mke mzuri sana ambaye nitakuwa natembea naye kila mahali. Pia nataka niwe platinum, Diamondplatnumz. Nimiliki kampuni, nimiliki Rolls Royce, nimiliki nani Rebo kama ile AWCB. Nimiliki kama ile, nimiliki watu, yani maanisha nimiliki wasanii. Niwe Bakhresa, niwe kama Mo, niwe kama Dewji sijui na Mo Extra yake. Nimiliki, niwe kama Bakhresa, nimiliki timu, ninunue viwanja, vilabu, kitu kibao natamani niwe.
We James we, anakunyoshea mikono kwa kweli. Lakini sio mbaya sana. Unajua hiyo ndoto ni nzuri, lakini unahitaji bidii sana kuitimiza. Hivi hiyo ndoto umeota mwenyewe au umeoteshwa? Hiyo ndoto ya kuoteshwa bwana, hiyo ndoto sio ya kuota wewe. Hiyo ndoto hatari. Hapana, kuwa kama Platinum, kama Diamondplatnumz, umiliki Rolls Royce, sijui Rolls Royce, sijui Rolls Royce. Bwana, umiliki watu. Yaani umiliki watu. Kama Diamondplatnumz anamiliki watu, anamiliki wasanii, uwe Bakhresa, Mo. Wewe unaweza kuuza Mo Extra wewe? Mo Extra unaweza kuuza? Biashara ya ndizi tu huwezi. Biashara ya karanga, vitumbua huwezi. Utaweza kuuza Mo Extra wewe kwenye kampuni, kwenye viwanda kweli? Anyway, tuachane na hayo bwana. Lakini ndoto yako ni nzuri. Tumia nguvu kuitimiza. Hey, haya tuambie na wewe Jeni. Na wewe Jeni unataka kuwa nani kwenye maisha?
Mimi mwalimu nataka niwe mke wa James.